Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Aristote ameamua kumjibu Juma Lokole. Unajua hawa sasa hivi wanatakiwa wawe karibu kwa sababu walimzalilisha wote kwa pamoja Tanasha.
Yeah, of course. Kila mtu alikuwa kwa engo yake.
Kwa engo yake.
Kwa sababu unajua watu walikuwa wakimfuata Aristote anaongea hiki, anaongea kuhusiana na Tanasha hivi hivi. Aristote ulikuwa unamsifia sana Diamond na nini Tanasha kwamba ni mtoto kanyoka, mtoto mzuri, si ni nini. Vipi sasa hivi kaachana na Diamond, anasemaje wa huyu mtoto anaongea kwake. Huyu naye Juma Lokole naye anaongea kwake. Kwa sababu waliamini kwamba si Mondi mtoto kajitoa, na labda kuna maneno ambayo kwa nasikia sikia kwa Simba labda mtoto siku hivi na hivi kwa hivi na hivi na hivi na hivi, wakaamini kwamba hawatakuja kuonana.
Hawatakutana naye tena.
Lakini kwa nini usijiulize kwamba hawa wana watoto? Mondi kazaa mtoto na huyu na Tanasha.
Tanasha.
Lazima ipo siku kwa maana yake kwamba kuachana ndo kwamba na mtoto potelea mbali.
Aristote alikuwa anasema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye anakuchekia kichina. Ana roho mbaya.
Alafu anakung'onga.
Alafu anakung'onga. Sasa Tanasha kaja aise aibu kwao.
Kwa hiyo wanaanza kujificha, wanakunja mikia kama dogi.
Bwana, tunafahamu kabisa Juma Lokole bwana ameweza kuandika huu ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram baada ya kumposti Tanasha na kusema kwamba nawaza tu hapa siku nitakayokutana na huyu binti yasije nikuta ya Ngoso Juma, mimi mdomo huu nadhalilika kweupe. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa amezungumza hivyo, Aristote bwana kuwa mbali.
Okay.
Aristote kuwa mbali.
Yeah.
Huyu hapa kwanza anakuja na kumwambia kwamba utajua ujui, jiandae kwa kuaibika.
Kwa sababu wewe ulikuwa unamuongea.
Wewe ulikuwa unamuongea, kwa hiyo lazima yakukute.
Okay. Kweli.
Aristote hapa akaja akacheka kweli kweli na kuweka vimoji fulani vya kuchapa mwendo kwamba bwana mimi simo.
Mimi naenda.
Pambana na hali yako.
Kila mtu acheze kwenye ngo yake.
Kila mmoja acheze na ngo yake. Juma Lokole akaja akamjibu Aristote kwa kumwambia kwamba nitakuwa mkavu kama nimerishwa bofro bila chai.
Jicho limemkauka.
Nitakuwa mkavu kama jicho maana alitoa nje Tanzania marefu.
Alitoa nje, yani amenyoka, yani ametulia tu hapo kama amekula boflo ambao bila maji wala chai.
Amenyoka. Aristote akaja akamwambia Juma Lokole kwamba ila nakuamini Juma wangu, ujua una nyota kali sana wewe, mwenyewe atakushobokea. Aristote
Kwamba anamwamini Juma Lokole ana nyota kali.
Kwamba nakuamini Juma Lokole wangu, una nyota kali sana wewe. Yaani mwenyewe atakushobokea. Yo Juma, oh Juma sijini.
Kwa maana yake hata Zari Kwamba Zari mwenyewe ndo alimshobokea mpaka wakakumbatiana Juma ne.
Labda alitazama kwa Zari. Juma wewe, Juma.
Kwa hiyo watajua tu sometimes labda ni kazi yake. So ni kazi yake huyu, ngoja tumwache tu, ngoja tuende kufurahia.
Huyu hapa anasema kwamba ila hapa ndo unachokupendeaga Juma, unaanzaga kujishuku mwenyewe alafu wanakuogopa.
Wana ni wahusika.
Wahusika.
Hatari sana. Kwamba anza kujishtukia itakuwaje sasa?
Itakuwaje?
Kwa sababu huyu hapa huyu ndo kafika. Halafu mimi ndo nilikuwa namuongea hivi itakuwaje? Kwa naamua kwanza kuandika caption mapema za kujitetea ili hata yeye akishatumiwa au akishaziona sasa kumbe kaanza kuomba msamaha mapema.
Mapema.
Basi acha nimwache.
Huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba najua Aristote kwamba mimi na nyota kali lakini itawezekana.
Acha tuone.
Tanasha nishobokee.
Kama Tanasha tutamuona na Juma Lokole anapiga picha au Juma Lokole anaweza akamkimbia. Akisikia hata Juma Lokole anaweza akamkimbia Tanasha akisikia kwamba Tanasha anakuja hapa hivi anahama njia.
Anachenga.
Asema hapa sitakuwaje. Uzuri zaidi huwa ni kukaa ili uone kitachotokea ni nini. Wewe msalimie kama akikuzindia fresh, yani kama itakuwa ni salamu SK na Harmonize hivyo zindia naye salamu pale fresh, wewe tu kaa tu kubali kwamba sasa, au kwa sababu aweza akampiga mabanzi akasema wewe ulikuwa unaniambiaje mnakabana? Hapana. Kuna mimi kuna watu hata kama ikitokea hivyo kuna watu watawachanisha. Na mimi naamini Tanasha ni mstaarabu aweze kufikia watu mpaka kusema Juma Lokole kwa nitukana tunakabana mashati. Hawawezi. Kwa mimi naamini amsubiri tu kama anataka kumsubiri.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Juma litakushuka mwaka huu. Kwa sasa kwamba ila mi anasema kwamba ila ni tabia mbaya kumchamba mwanamke wa kakako. Imagine the mother of his child, of his children. You ask for forgive, kwamba you ask for forgiveness and life goes on. Umesema kwamba kama nawaona vile jinsi ambavyo mtahangaika Aristote na Juma Lokole.
Aristote Akiambiwa kwamba Aristote Tanasha anakuja huko kwako. Anakuja kwako anataka wigi.
Huyu anasema kwamba Aristote Juma Lokole, naona mnapeana moyo. Maana mambo yanaenda kuharibika.
Next time naamini, yani naamini kabisa sasa hivi Juma Lokole ataanza kujifunza kitu. Sema da, kumbe sio haya mambo, sio kwa unaongeongea sana, ni sio ya kukurupuka hivi. Unajua ukikurupuka sana mwisho wa siku unakuja unafanya kitu kibaya. Sasa hivi Juma Lokole atajifunza.
Huyu hapa ameongea sawa kwamba waongo nyie, mta tudanganya kwenye picha alafu baadaye muumbuke kama mlivyoumbuliwa na Zari the Boss Lady. Kafyonza. Kwa sasa kwamba Aristote, lakini sijui Juma Lokole wa kukuchukia ni yupi aisee. Anasema wambea hawanaga chuki rohoni, hivyo Tanasha atakupenda tu.
Asijali. Asijali Juma Lokole, wanampa moyo.
Je, Tanasha anajua Juma Lokole kazi yake ni ya umbea, asimchukie?
Anajua, mimi na mimi anafahamu kwamba Juma Lokole ndo kazi yake hiyo. Kwa haina haja ya kumchukia, tuwekane bisilani, tuchukiane, mara tubebane na mabango. Mimi naamini kabisa anaweza akasema Juma Lokole alikuwa kazini. Na Juma Lokole wakati mwingine kwa sababu ni muongeaji ongeaji sana, na alipouliza swali kuhusiana na mimi labda interview na kwenye post na post caption zake ni kuendelea kufanya biashara yake ende kuwa active, lakini hana tabia hiyo.
Umeingia sawa kwamba lakini sijui Juma Lokole wata okay, huyu hapa amerudia comment kwa sababu kwamba Aristote, wewe je wazi best yangu, maana ulikuwepo kama mchambaji.
Naye ni
Ni miongoni mwa watu ambao walimchamba sana Tanasha.
walikuwa na mchamba, Kweli kabisa.
Kwa sababu kwamba ndo ukome kuongelea vibaya sehemu anazo sijui dash dash bosi wako. Anasema haya sasa aibu imekushika. Kwa sababu kwamba mnavyomwongeaga utazani mmetumwa, kumbe uchawa tu. Mkome Juma Lokole na
Utafikiri wameagiza fanyeni hivi. Unajua ndio maana wengine wanasema kwamba Diamond si nini itakuwa anawatuma kina Juma Lokole, kwa sababu waweza akaona kabisa mzazi mwenzie anatukanwa afu kanyamanzia. Kwa Diamond aga anawatuma, kumbe hapana, Juma Lokole kajituma mwenyewe. Sema mimi nafuata mzigo mwenyewe.
Huyu hapa Aunty Ezekiel hapa kaja akacheka kweli kweli. Akasema naona mnaenda kuaibika kope
mapema sana. Kwa sababu walikuwa anayaona Juma Lokole aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo sasa hivi kama kweli kaja lazima waibike. Ndio maana wanacheka wanasema yeye mdomo wako utakuponza kweli, unadhalilika hivi hivi.
Kwa maana yake aibu ipo.
Kama kawaida.
Aise, huyu hapa mwingine hapa naona anasema kwamba mtaacha kuingilia mambo yasiyowahusu, wajinga nyie.
Akina Juma Lokole.
Juma Lokole na Aristote.
Itafikia hatua wataacha. Kwali lazima waache. Maana utazalilika bure mwisho wa siku, inakuwa sio poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na mvua mvua naona huku kwetu bwana hali si shwari. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.